Baada ya kuwasili kutoka nchini Afrika Kusini ambako walikuwa na mchezo wa klabu bingwa Afrika ambao walikuwa wanacheza Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tunajua kwenye mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ulivyoweza kutamatika na klabu ya Mamelodi Sundowns kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu au kuweza kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penati ambayo Dar es Salaam Young Africans tunajua walikosa penati yao ya kwanza ambayo iliweza kukoswa na mchezaji wao tegemeo ambao ni Aziz Ki pamoja na mchezaji ambaye pia ambaye wanamtegemea Baka. Sasa baada ya kuwasili, msemaji wa klabu hiyo Alikamwe aliweza kuzungumza maneno mengi sana baada ya mchezo huo. Kwanza alizungumzia kwa namna Dar es Salaam Young Africans walivyopambana kuhakikisha wanaweza kuchukua ushindi kwenye mchezo huo na kufuzu hatua ya nusu finali kwa kuweza kuweka historia kwa mara ya kwanza. Akazungumza pia sakata la Ahmedally kuonekana akishangilia kwenye mchezo wakati Simba inaendelea na Al Ahly. Kuna video ambayo ilikuwa ikimuonesha Ahmedally akishangilia baada ya kupewa taarifa kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans na wao wameweza kutolewa kwa mikwaju ya penalti. Ahmedally alionekana sana akiwa na furaha na baada ya kuweza kufika aliweza kuzungumza maneno mengi. Kwa hiyo Alikamwe yeye aliweza kuzungumza kwamba kuna wimbo ambao ulitungwa wa Solidarity Forever. Wimbo huu ulikuwa na lengo la kuweza kuwaunganisha Simba na Yanga kwamba kuweza kuwa kitu kimoja. Sasa Alikamwe yeye aliweza kuzungumza kwamba watu walikuwa wanataka kutuunganisha pamoja, lakini imeonekana ni timu gani ambayo huwa haipende mafanikio kwa wenzake. Na anaisoma hii habari ambayo iliweza kuandikwa na kitengo na miradi yao imeweza kuandika. Meneja wa habari wa mawasiliano wa klabu ya Yanga Alikamwe amesema Yanga imeonyesha Afrika kuwa inafananaje. Kamwe amesema maneno hayo Dar es Salaam baada ya klabu hiyo kurejea ikiwa imepita siku moja tangu itolewe katika michuano ya CAF Champions League ya hatua ya robo finali katika michezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na nukuu maneno ya Alikamwe aliyozungumza, tumeingia msimu huu tumecheza robo finali na tumeweza kuionyesha Afrika Yanga inafananaje, na tulitengeneza hadi wimbo wa kwamba iwe Solidarity Forever. Waliotengeneza huo wimbo wameshajua nani amegeuka na nani huwa anawaza mambo mabaya ya nchi yake, na walikuwa wanarukaruka. Kwa hiyo akimaanisha kwamba klabu ya Simba wao ndio inaonekana wao ndio walikuwa wasaliti, ndio mara nyingi huwa hawapendi umoja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wameweza kuzungumza na kuweza kutoa comment kwamba Simba wao ndio chanzo cha kutokutaka kuwepo umoja wa solidarity kati ya Simba na Yanga kuweza kuungana au kuweza kushangiliana. Alikamwe aliweza kutamka maneno hayo. Kikubwa endelea kutufuatilia sisi The Home Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sisi The Home Sport tunasema endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram ambazo tunapatikana kama The Home Sport TZ. Pia kurasa nyingine ambazo tunapatikana kama Home Sport TZ ni ukurasa wetu wa Facebook ambao tunapatikana kwa jina hilo hilo The Home of Sport TZ. Asante kwa kuendelea kuipa nafasi The Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania.